Kama ukimwangalia Allan Okello anapata nafasi katika kikosi ya Young Africans na kwamba Young Africans ni kweli wanaohitaji na mchezaji kama yeye.
Anapata vizuri sana tena. Young Africans nafikiri wanachelewa kumpata Allan Okello, walihitaji kumpata haraka sana kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua Doumbia, mimi naamini hakuwa replacement sahihi ya Stephane Aziz Ki, umeona eh? Ila Allan Okello anaweza angalau akafikia ile potential alikuwa nayo Stephane Aziz Ki, kwa sababu ni goal scoring midfielder, yani ni kiungo ambaye ana uwezo wa kufunga. Kile alichokuwa anakupa Aziz Ki ndicho anachoweza kukupa nani? Allan Okello. Na ni mzuri pia kwenye kutengeneza nini? Nafasi. Nikimwangalia Doumbia sioni hicho kitu. Ni depth, wanasema ni depth player, yani ni mchezaji ambaye ni mzuri, anaongeza tu na ndi idadi ya wachezaji kwenye kikosi. Kwa hiyo kama atahitajika anaweza akacheza na akatoa kitu kizuri kwa wakati huo, lakini sio mchezaji ambaye unaweza kusema huyu ni star wa timu ambaye anaweza akatupa kitu. Kuna muda ulikuwa ukiangalia Uganda, ukimwangalia Allan Okello unamuona kabisa kaibeba nandi mabegani mwake. Sio vizuri? Na kwa bahati nzuri ni versatile. Ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pili ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia. Na ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo sifa za Allan Okello na Stephane Aziz Ki zinafanana. Kama kuna eneo ambayo Young Africans wakati wanafanya usajili wangempointi mtu sahihi zaidi kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki, basi ilikuwa ni Allan Okello kuliko Mohamed Doumbia. Mimi ukiniuliza hivyo, kwa sababu ana sifa zote za kuwa mrithi wa Stephane Aziz Ki. Sasa issue ya kufanikiwa au kutokufanikiwa hilo ni swala lingine. Ila mimi naamini kwenye usajili wa Doumbia, Azam aliwaingiza chaka Yanga. Aliwaingiza chaka kwamba ndio alikuwa replacement sahihi wa Aziz Ki, hapana. Ila kwa sasa hivi kumtaka Allan Okello mimi naona ni sahihi zaidi kwa sababu ana huo uwezo wa kukupa goals na yupo direct sana kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki. Kwa kwangu mimi litakuwa ni chaguo sahihi zaidi. Ni sasa issue ya kufeli ama kufaulu, hiyo ni issue ya mpira. Umeona? Kwa sababu nafikiri watu wengi wanachokosea ni kitu kimoja. Ukisema mchezaji ni mzuri na ana uwezo mkubwa, basi wanataka akitoka huko tu aje tu afanikiwe. Akifeli kwambia ulisema atafanikiwa, na naambia acheni akili za kijinga. Football haiko hivyo. Mchezaji anaweza katoka huko ni bonge moja la player. Si umeona kwa mfano sasa hivi Alexander Isak katoka Newcastle anawaka kweli kweli. Lakini kaja Liverpool ana struggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza na akaumia na kuumia. Kwa hiyo anaweza katoka mchezaji huko bonge la mchezaji mzuri akaja sehemu akafanya nini? Akafeli. Lakini ukimprofile kwa kule anapocheza na mahitaji ya klabu, unaona kabisa huyu mchezaji anafaa kufanya nini? Kuja kucheza. Kwa hiyo nikimprofile vizuri Allan Okello, umeona ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuja Young Africans na akaperform kwa kiasi kikubwa sana na akawa replacement sahihi ya mtu kama Stephane Aziz Ki. Inawezekana asifike kule alipofika Stephane Aziz Ki, lakini kwa kile ambacho alichokuwa anakitoa Aziz Ki kwenye uwanja, kufunga, kuassist, huyu bwana mdogo atakupa execution yake, umeona eh? Lakini pia na ndio wanasema ni moja kati ya viungo ambao wana ile technical ability kubwa.